Kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali ya Baraza la Wawakilishi PAC imeipongeza ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar kwa kuwa na utunzaji mzuri wa kumbukumbu za matumizi ya fedha za serikali katika kazi zake mbalimbali kupitia ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2022. Mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Juma Ali Khatibu, amesema hayo wakati kamati hiyo ilipokutana na uongozi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar katika ofisi hiyo Mazizini, ikiwa ni utaratibu wa kamati hiyo kutembelea taasisi zilizopo chini yake kujua mwenendo wa matumizi ya fedha za serikali kupitia bajeti ya kila mwaka. Amesema kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali ya Baraza la Wawakilishi imefurahishwa sana na utendaji wa ofisi ya mtakwimu mkuu kupitia kitengo chake cha fedha kwa kuwa na mashirikiano mazuri wakati wote kamati hiyo ilipohitaji vielelezo vya matumizi mbalimbali ya fedha ambavyo vilipatikana kwa wakati. Ndugu Khatibu amesema ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali imekuwa ni mfano wa kuigwa kwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo ya kulinda matumizi na kumbukumbu za fedha za serikali ambazo ndio tegemeo la kuleta maendeleo ya mahitaji ya msingi ya wananchi.
Niseme wewe umekuwa ni kiongozi wa mfano pamoja na mhasibu mkuu wako kwa pale kamati ya PAC tunapokuja kutaka vielelezo, tumeridhika kupata vielelezo vyote katika kujibu hoja za CAG. Sisi kama kamati ya PAC tunaomba na taasisi nyingine basi ziige mfano huu wa kutunza kumbukumbu vizuri na kuweka vielelezo vizuri, kwa sababu haya ni matumizi ya fedha za serikali, kwa hivyo lazima sheria zitumike. Lakini kwa ubunifu wako wewe na mhasibu mkuu wa hapo kwa mtakwimu mkuu, kamati imeridhika na majibu yenu. Bahati nzuri tumeona kwamba ofisi hii ina mhasibu ambao kuwa mwenye uwezo mzuri sana na mwenye juhudi kubwa sana, na ndio maana kamati yetu haikupata changamoto yoyote katika kufanya kazi zake. Kwa hivyo sisi tuseme tu kwamba tumeridhika na ukaguzi wetu, na karibu hoja nyingi tu zimeondoka 10, bado hoja moja tu kwa ajili ya kupata kile kielelezo. Ni imani yetu kwamba tutatupatia hivyo vielelezo ili tuweze kuondoka hizo hoja. Na mimi nataka niseme tu kwamba kuna kila haja na sababu wahasibu wengine basi wakafata nyayo za mhasibu wa mtakwimu mkuu, kwa sababu kamati imeridhika na utunzaji wa kumbukumbu, kamati imeridhika na majibu yaliyotolewa. Kwa hivyo sote tunafanya kazi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo ni vyema sasa taaluma hii ni muombe mhasibu mkuu na nikuombe na wewe mtakwimu mkuu, ni vyema kuweza kuwapa hata wale watendaji wetu wengine wa serikali, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja.
Naye mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, ndugu Salum Kassim Ali, amesema kamati imefanya kazi yake kwa mujibu wa sheria na kanuni za Baraza la Wawakilishi na kuahidi kuwa ofisi itaendelea kushirikiana na kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali ya Baraza la Wawakilishi na kuhakikisha inaendeleza utamaduni wa kufuata sheria ya matumizi na utunzaji wa kumbukumbu za fedha za serikali.
Lakini kubwa nishukuru sana kwa mashirikiano ambayo nimepatiwa. Elimu waliokuwa nayo waheshimiwa wajumbe ni kubwa. Kama Mheshimiwa Mada anajibu, anaichambua financial statement kama vile ni elimu kubwa sana. Kwa hivyo nashauri ni tuendelee na sisi ofisi ya mtakwimu mkuu itaendelea kuwa pamoja na baraza pamoja na kamati hii katika kutekeleza majukumu yake ya msingi. Lakini kubwa zaidi kwa upande wa mashirikiano yetu na sisi na ofisi ya CAG. Ofisi ya CAG ni ofisi ya serikali na tunatakiwa tushirikiane nayo kikamilifu kuanzia mwanzo hadi mwisho katika kutekeleza majukumu yake. Tunaahidi kwamba ofisi hii haitakuwa kikwazo cha utekelezaji wa majukumu wa ofisi yetu, wa ofisi ya CAG pamoja na ofisi ya Baraza la Wawakilishi kupitia kamati zote ikiwemo kamati ya PAC.
Baada.
Mpenzi mtazamaji wa OCGS Channel, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuendelea kupata taarifa zaidi kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar.